Huyu vipi huyu? Timu ya Simba kocha nini? Wao ni kwa Simba fundisha Simba.
Leta mic hiyo.
Njoo. Brother njoo. Mimi nakaa hapa. Mimi unayo. Kaa hapa. Rudi dukani mimi.
Kocha.
Mimi kocha nini?
Kocha muulize swali. Kocha wa Simba yuko Uturuki au yuko Brazil?
Kocha wa Simba mimi hapa nifundisha Simba.
Wewe uko wapi?
Wewe ni fundisha Simba?
Hatutaki siasa.
Kwani boy kocha nini?
Hatutaki siasa.
Kwani boy kocha nini?
Hawa wametumwa kazi. Hatutaki siasa.
Ah, twende.
Anapokuuliza swali, mjibu swali ndugu yangu.
Haya, twende.
Huyu ametumwa kazi.
Twende kazi.
Ukiongea vitu ambavyo havina maana, hii clip anafuta.
Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi.
Twende tukajiuze kwenye clip.
Twende kazi.
Kocha kwa wapi?
Wewe tayari?
Kocha kama kawaida, hii ndio unamuona ni mbuzi za watani wa jadi Simba na Yanga kama unavyoona.
Mafungu ya nyanya. Pishi ya chakula hayupo.
Bwana, leo timu ya Simba Sports Club inarudi kumtambulisha Luis Miquissone.
Pishi ya chakula hayupo. Chakula kitaivaje bila mpishi? Nyanya zimeenda mbili, dagaa tatu.
Bwana, watani siku ya mwananchi leo hii unawaambia nini kwanza?
Naomba nisimtaje kwanza. Tumweke pembeni. Naomba interview tusimtaje Luis Miquissone, tumwache pembeni. Tuongelee mengine kwa sababu nikimtaja leo hao tutamwagika hawa.
Wapi?
Hao tutamwagika. Usimtaje Konde Boy hapa.
Kwa nini unaambia hivi?
Wamekwambia muulize kuhusu kocha. Hao wanataka kocha, Konde Boy hamtaki. Hawa Konde Boy hamtaki. Wanamtaka kocha. Kuhusu Konde Boy achana naye. Utakimiza hawa sasa, utaharibu mada.
Kocha si ametua leo?
Mada unajaribu.
Kocha yuko wapi? Hujajibu swali.
Wanakuuliza kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi? Kocha yuko Brazil.
Anafanya nini?
Ameenda kusomea ukocha.
Bwana, mimi mnamwambia ukweli, anisikilize. Huyu shehe mimi ni mtani wangu vizuri. Kwanza wiki hii wametangaza kibegi cha kwenda mlima Kilimanjaro. Wamechaguana watu ambao wana afya wa Simba wote wakapanda mlima Kilimanjaro. Wameshindwa. Wameenda kumnunua mpanda milima. Apande mlima akaweke kibegi Kilimanjaro. Si ndio? Tulitegemea Kilimanjaro watavaa jezi zile za zilizozinduliwa, watapanda nazo mlima Kilimanjaro wakatambulisha jezi. Wakaambiwa ndugu zetu, mlima na jezi ya Simba haiwezekani. Yanapanda majaketi maplova ya kutoka Canada yenye sufu ndani, si ndio? Wakaambiwa hizo jezi zenu mkazindulie Pekas au mkazindulie kwenye sherehe zozote zile. Aidha siku ya Yanga kama leo walivyozindua jezi yao, wamesubiri jana tu wazindue jezi, leo ni siku ya nini? Ya mwananchi, ndio wamezindua, wamevaa. Shehe tangia wiki iliyopita hana jezi, si ndio? Tunakuja pre-season ni wiki tatu. Wiki tatu za pre-season inatakiwa mtani wangu awe na kocha. Mshindo walioupata kocha Robertinho anadai kakimbia timu Uturuki. Hayupo pale Uturuki.
Masiala wewe.
Hayupo shehe.
Bwana mtani umesikia?
Lingine kuna pre-season ya kwenda makundi manne. Kundi la kwanza limeenda, kundi la pili limeondoka, kundi la tatu, kundi la nne. Shehe jana Chama amepanda ndege kaenda kule.
Na ameshafika.
Sasa ninawaambia tukutane Tanga. Wameomba wasikutane na Azam Tanga, tumewakubalia. Tukutane Tanga. Wameomba Singida mnyonge. Singida kwa hali ulionao mtani si mnyonge. Huna kocha. Singida wana kocha wao, wana kocha wa viungo, wana kipa. Leo hii Simba anamtegemea yule kipao namba 4, Salumu sijui Salumu nani yule. Awe kipa wao, hawa wanatafuta lawama hawa. Sisi hawa watakuja kutulaumu mpanda mipira. Ule mziki wa Morrison unamjua Morrison kajifunza kwa Skudo. Wananitajia hawa leo wana mchezaji wamemtoa nani Azam na wanaitwa nani? Nani Chilunda. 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 Baba mtani jipanga. GSM wataletea jezi nzuri tu mtavaa, itabaki jezi nyekundu, si hatutovaa jezi yenu. Leo hii uzinduzi wa jezi wanazindua siku ya Yanga. Asante sana mwandishi wa habari. Kumbe wanajua Yanga ni kubwa, ndio maana amezindua jana kuamkia siku ya mwananchi.
Kocha jibu kwa anataka kuondoka mwananchi.
Tuondoke, anijibu, tuondoke.
Mjibu. Hapana mjibu swala la kocha, anakuambia kwamba kama anatoroka Uturuki ni kweli hiyo?
Kocha kwa taarifa za msingi sio ziporojo. Kocha mpaka sasa hivi kuna taarifa imetoka na TFF. Nyinyi kama waandishi wa habari mnalijua hilo. Ila tunaongea sababu kocha haupdate na afanyaje? Haupdate na nini? Kinani chake cha ukocha, si ndio? Hiyo mnaweza ulijua. Sawa.
Hajasoma.
Lingine ambia hivi, bila kocha Simba inaendelea. Hata kinichukua mimi hapa sijasomea ukocha. Ni swala kwa panga tu. Baweka kana namba yako. Leo Chama usianze, anze Phiri. Onana kana namba 7.
Konde Boy hatukupangi, jipange mwenyewe. Ngoma kana namba 6 na maana
Brother, huoni kama Simba bila kocha inapotea?
Simba bila kocha inapotea. Kocha gani pote kivipi sasa? Wachezaji kama wale. Yale matikiti yale. Wale wachezaji ambao hajaachwa. Mchezaji ambaye hajaachwa. Sio mchezaji la tuna Simba unchukua wewe. Hiyo sio Simba. Simba amechukua mchezaji ambaye anavunjiwa mkataba.
Brother, mbali na Simba kuvunja mikataba na nini, Robertinho ameondoka. Ingetokea Nasreddine Nabi hajapata timu mpaka leo, mngemchukua aje kuwa mwalimu wenu?
Mwalimu wetu sisi Nabi cha shirikisho.
Yes. Yeah. Tukumbuke Nabi ni kocha mkubwa tayari ana historia yake.
Sisi tumchukui kocha ambaye cha shirikisho. Sisi ndio klabu bingwa.
Kwa hivyo
Ni kumi bora hayupo. Simba namba bora Afrika hii nakwambia. Simba mpaka sasa hivi Super Cup.
Ukimchukua Wydad Casablanca alishawahi kubeba kombe. Ngoja, ukimchukua Mazembe Nglebe Mkongo yule ameshabeba kombe. Ukichukua na timu nyingine zote amefika fainali aidha nusu fainali. Ndugu yangu ajitizame katika zile namba zake anayosema kwamba ni mbovu, semeni mbovu. Yanga kama ni mbovu, semeni mbovu. Anikeni wananchi wajue, kwa sababu nyinyi wananchi wa Tanzania 60,000. Ukiwa mwanahabari wa kuibeba klabu moja umetia aibu kwenye kazi yako, na sisi tunakujua, huyu mnamjua, huyu mnamjua, huyu wote mnafahamu. Na nyie ndio waandishi wa habari wa kwanza kuiona fainali taifa, kuiona fainali ya CAF taifa. Nyie mko vizuri sana.
Mwenyewe amesema kiongozi wa kazi. Sio maneno yangu. Nyinyi waandishi wa habari.
Ngoja nimueleze.
Eh?
Ngoja nimueleze.
Sasa huyu anajua.
Ngoja.
Sio sumu.
Tuongee mpira.
Mwandishi mwenyewe ameongea.
Ngoja.
Kuhusu Yanga. Mimi sijui Yanga, naijua Simba.
Haijui. Hili haijui. Ngoja tuongee kimpira.
Wewe si umeongea kaka?
Haijui, haijui.
Kaka si umeongea? Basi acha mimi niongee. Umeongea masaa 6 hapa. Nimekuachia, niachie mimi basi. I not fair.
Ah, poa.
Eh? Sawa?
Ila nitakujibu jibu.
Sasa huo ndio ukubwa wa Simba. Na kwa nini CAF wameona washirikisho shirikisho? Ukipigwa kila bingwa kila bingwa. Wamekataa hii bahati mbaya. Haya ya Leicester City kupanda daraja mpaka anachukua ubingwa ndio wamekataa. Yaani mashindano ya kibingwa, mashindano ya UEFA, watu kama wanatokea wa surprise.
kwa siku leo mkipoteza bado haiwaumi.
Haitumi. Yaani hakuna mwana Yanga atanuna. Tuna mambo haya mawili. Tuna testi mitambo, alafu tuna kocha mpya. Wakishatufunga Kaizer Chiefs, tutajiuliza kama mwaka jana, je, tunaamkia wapi?
Eh bana brother, sisi tunakushukuru sana.
Sema mimi kwa watakuwa ni Yanga.
Mimi sasa kama jana kiongozi wa Kaizer Chiefs amekuja hapa na shuka, watu wanauliza kuhusu Yanga, mimi Yanga sijui, anayejua Simba.
Mtani nani?
Mimi nifanyeje sasa?
Nipe, ana sababu. Ana sababu moja.
Ngoja basi.
Yule.
Huyo ameongea, niache niongee mimi.
Ngoja.
Wewe umeongea, niache.